Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Mimi na wiki mbili na sijawahi kucheza mechi yote strong kuliko hii niliyocheza leo. Na wiki mbili haitoshi kuitengeneza timu ambayo unaweza kupambana na Simba kwa sasa. Ukiopen up unaweza ukafungwa hata goli 7, ndio ulikuwa unahitaji hiyo. That is a strategical approach. Na kama ingekuwa sio hivyo, wao wangetaka kufunga magoli mengi, they could have to make more effort. Sasa hapo ungejua timu yangu inaweza kureact vipi. Sikuhitaji mimi kushinda, mimi nilikuwa nahitaji nipunguze idadi ya magoli according to my time. Sasa wewe usiniambie kwa nini umchezeshi fulani. Unawajua wachezaji wa Ndanda walivyo.
Yes, kama ulivyoweza kumsikia kocha wa klabu ya soka ya Ndanda FC Abdul Mingange akiweza kuzungumzia timu yake hiyo wanakucha ile kuweza kupoteza kwa idadi ya jumla mabao 2-0 dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club kunako uwanja wa Taifa siku ya jana. Akizungumza kwenye details za kwa nini yeye alikuwa akikaa nyuma sana, Abdul Mingange amesisitiza kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa ambayo ukija kufunguka na wewe kutafuta mabao itakukosti na unaweza kufungwa magoli mengi, na tumeona kadri ya timu ambazo zimekuja bila kuiheshimu klabu ya soka ya Simba wamekuwa wakipokea kipigo kizito kama Arusha United ambao walicheza na Simba Sports Club kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, walipokea kipigo cha jumla mabao 6-0 kwa sababu kocha wake naye alihitaji kufunguka na kutafuta mabao dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni changamoto ambayo amekutana nayo. Sasa kauli hiyo ya Abdul Mingange, kocha wa Ndanda FC ya pale mkoani Mtwara, imezua tafrani na changamoto nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana kwamba ametumia kauli hiyo kuweza kuwatisha watani za wajadi wa klabu ya soka ya Simba. Hawa si wengine ni Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyofahamu, mchezo unaofuata wa ligi kuu soka Tanzania bara ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumamosi kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kauli ambazo amezitoa Abdul Mingange zinawatia hofu wanayanga na zinaonekana kuwapiga biti ama kuwapiga mkwara wanayanga kutokana na hichi ambacho ameweza kukifungukia. Kumekuwa na kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na stories nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na mechi ya Jumamosi, na kama nilivyoweza kukueleza kwenye makala iliyopita ni kwamba Edo Kumwembe yeye amechagua upande na kusema Dar es Salaam Young Africans wataweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa Jumamosi, akitanabaisha kwamba Simba Sports Club itakula kipigo cha mabao 3 kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo watu wamekuwa wakitoa utabiri wao kuelekea mechi hiyo, lakini pia maoni yao kwa nini wanaona timu fulani itashinda ama nani ataweza kuibuka na ushindi huo. Kwa hiyo kauli aliyotoa Abdul Mingange inawatahadharisha Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa Jumamosi kutokana na aina ya uchezaji ambao wanatakiwa waje nayo. Kama utakumbuka ama utafuatilia mchezo uliopita, msimu uliopita, mchezo wa kwanza kama huu ambao unaweza kuchezwa, mchezo wa raundi ya awali uliochezwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ilionekana kama mwalimu Mwinyi Zahera alikuja na strategy ya kuweza kuwaheshimu wapinzani wake Simba Sports Club. Kwa hiyo kitu alichokifanya Mwinyi Zahera kwenye mchezo ule, alipanga kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo kina mabeki ambao wana sifa ya kuzuia, hata mabeki wa pembeni ambao walikuwa wana sifa ya kuzuia kuliko kushambulia, na ilionekana wakikaa nyuma ya mpira zaidi na kuweza kuwaheshimu wapinzani wao Simba Sports Club, na ndio kitu ambacho kilisaidia Yanga kuweza kupata alama moja kwenye mchezo ule. Na Simba ilishambulia sana mchezo ule kwa sababu walikuwa wameachiwa uhuru na Yanga. Yanga waliachia Simba wacheze mpira na wao wakawaheshimu na kuamua kukaa nyuma ya mpira, na ndio kitu ambacho kiliweza kuwasaidia Yanga kuweza kupata alama moja kwenye msimu uliopita kwenye mchezo ule wa raundi ya awali ambao ulitoka kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Mingange, kama Yanga wasipokitilia maanani na mwalimu wao Boniface Mkwasa, inaweza pengine ikaja ikatokea mambo mengine ambayo hatuwezi kutabiri kama inawezekana ama isiyowezekana, lakini at the end of the day klabu ya soka ya Simba wanaingia kwenye mchezo wakiwa very confident na wakiwa na kikosi ambacho kinaonekana kimeunganika, patterns zinafanya kazi sawa sawa, lakini pia wana wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza mechi kubwa. Ukipanga kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuna wachezaji ambao wameshacheza hizi dabi ya Kariakoo zaidi ya dabi moja. Unamzungumzia mtu kama Aishi Manula golini, Shomari Kapombe upande wa kulia, Mohamed Hussein Zimbwe Junior upande wa kushoto, Erasto Nyoni katikati, Sergi Pasco Wawa, ambao wote hawa hii safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba imeshacheza zaidi ya dabi moja kunako hii dabi ya Kariakoo. Lakini pia ukija kwenye kiungo, Clatous Chama ana michezo miwili ya dabi ya Kariakoo, huu utakuwa ni mchezo wake wa tatu. Jonas Gerard Mkude ameshacheza michezo mingi sana ya dabi ya Kariakoo, alafu wachezaji wengine kina Mzamiru Yassin wameshacheza sana hii michezo. Meddie Kagere naye itakuwa dabi yake ya tatu ya Kariakoo hii. Kwa hiyo unaweza kuona Simba ina kikosi ambacho wengi wameshacheza michezo hii dabi ya Kariakoo zaidi ya mchezo mmoja ama miwili. Lakini ukitizama kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Metacha Mnata ama Faruk Shikalo wote ni wageni, itakuwa ni mchezo wao wa kwanza dabi ya Kariakoo. Pressure itakuwa kubwa sana. Lakini pia ukitizama kwenye backline zile, wamesajili beki wa kushoto anaitwa Adeyum, itakuwa dabi yake ya kwanza ya Kariakoo. Ukitizama Paul Boxer itakuwa pengine dabi yake ya pili ama ya tatu kama sikosei. Lakini pia ukija kwenye kiungo watakuwa na wachezaji kama Faisal Salum ambaye itakuwa dabi ya ameshacheza dabi kama mbili au tatu. Alafu ukitizama pia Papy Kabamba Tshishimbi ameshacheza dabi na yeye zaidi ya mbili. Lakini pia ukitizama Mrisho Alpha Ngasa, Deus Kaseke pia nao wanaonekana kucheza dabi zaidi ya moja, lakini inconsistency inaweza ikawaletea kidogo shida Yanga. Lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji kama tulivyosikia, kuna changamoto zimetokea baina ya uongozi na David Molinga kutokana na kitendo chake cha kuondoka siku ya juzi, lakini inawezekana kaanza Tariq Saif Kiakala ambaye itakuwa ni dabi yake ya kwanza tangu asajiliwe na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, lakini pia itakuwa mechi yake ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona inexperience ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans inaweza ikaja ikawa changamoto endapo wakiingia na mchezo ile approach ya kushambulia moja kwa moja dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo alichokizungumza Abdul Mingange, kocha wa Ndanda FC, ni kuona jinsi gani ambavyo Yanga wataingia kwenye mchezo huu wakiwaheshimu wapinzani zao Simba Sports Club ili angalau waweze kupata matokeo. Inawezekana wakapata alama tatu muhimu kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, na inawezekana wakapata sare ama inawezekana pia wakafungwa. Lakini kwa upande mwingine, shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF limemtangaza mwamuzi wa kati Jonesia Rukyaa kutokea pale mkoani Kagera kuwa ndiye atakayeshika kipenga katika mchezo huo wa watani wa jadi utakaopigwa siku ya Jumamosi. Kama utakumbuka, huyu mwamuzi pia ameshawahi kuchezesha dabi moja Kariakoo ile ambayo Abdi Banda aliweza kupata kadi nyekundu. Hebu niachie comment kuhusiana na mwamuzi huyu Jonesia Rukyaa kutokea pale mkoani Kagera.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.